Binafsi niseme niwapongeze sana ndugu zangu kama nilivyosema, lakini kikubwa zaidi naomba nipigie mstari niwapongeze madaktari wa Tanzania kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hili naomba nilisisitize, madaktari wetu, nazungumza kwa dhati ya moyo wangu, madaktari wetu mnafanya kazi kubwa sana iliyopitilizwa. Na mimi wakati wote nikimwona mtu anabeza kazi ya madaktari huwa napata huzuni sana. Mimi nafahamu ninyi wengine hamlali, na hata hapa toka ninafika nilikuwa nawaangalia wengi sana, naona nina stress, mkutano umepooza. Ninachoamini ni kwamba wengi nina stress, lakini stress hiyo ni kwa kazi kubwa mnayofanya. Kwa hiyo madaktari, hongereni sana jamani. Na nasema hivi sio niwafagilie tu bila sababu. Mfano mzuri, tukio lililotokea wiki moja na nusu iliyopita, janga kubwa la moto, tenki la mafuta lilivyowaka pale Morogoro. Niliwaona madaktari wale waliotoka Muhimbili, wale waliotoka Mloganzila, wale waliotoka Benjamin Mkapa, wale waliotoka General, wale waliotoka halmashauri mbalimbali, wale waliokuwepo pale Morogoro mjini. Nimefika pale mpaka saa 5 ya usiku, niona madaktari hata mioyo imeshakufa ganzi. Hata watu wengine walipoenda kuangalia wagonjwa pale waliokuwa katika wodini, wengine walishindwa kula nyama hata siku 3 siku 4, lakini madaktari waliendelea kufanya kazi muda wote. Madaktari hongereni sana. Katika hili ni wasifu sana madaktari wetu, mmekuwa ninyi mkifanya kazi mahiri sana katika kazi zenu. Mimi binafsi ambalo mimi Mheshimiwa Rais amenipa dhamana katika mamlaka za serikali za mitaa, ambacho huku mimi ninashughulika na wananchi katika hospitali zetu kuanzia zahanati mpaka hospitali za wilaya, nasema mnafanya kazi kubwa, na wale katika hospitali zote za rufaa zote na hospitali zetu za taifa kwa ujumla yote, kila eneo unakokwenda, kwa kweli madaktari mna kila sababu tuwape sifa, mnafanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Na hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, kazi anayofanya ni kubwa. Najua hapa nyinyi mna kikao chenu cha mwaka mmoja kufanya tathmini na kubadilishana mawazo, lakini hatuna sababu kwanza, jambo la kwanza kupigia mstari kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais. Ukiachia mambo mengine yote ya kitaifa ya ujumla yake, hayo mambo ya umeme, ndege, kila kitu, standard gauge, barabara, tuyahache. Lakini kazi kubwa inayofanyika na hasa katika tasnia sisi tunayofanyia kazi, tuna kila sababu sisi madaktari kumpongeza Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Na mimi bado napingana na baadhi ya nyinyi wenzetu wataalamu ndio tunafahamu. Mimi mwanasiasa, kina Ndungulile, kina Chaula, kina Dr. Bakali, kina Mturi Kaporogwa, kina Gwajima, nyinyi ni madaktari, mimi ni mwanasiasa.